Mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kura zenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya kwanza nitatengeneza ni kitu inaitwa guaranteed minimum return. Bei ya kahawa na majani chai na maziwa ijulikane ni pesa ngapi ukienda kwa soko. Mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kura zenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya kwanza nitatengeneza ni kitu inaitwa guaranteed minimum return. Bei ya kahawa na majani chai na maziwa ijulikane ni pesa ngapi ukienda kwa soko. Kazi ya pili, masomo ya shule ya msingi ile tulipewa na Mwai Kibaki, masomo bila malipo, Riggy G atalegesha ndio watoto wetu wasome. Kazi ya tatu, masomo ya day secondary school, shule za upili ya day, kutakuwa na masomo bila malipo ndio watoto wetu wasome. Kazi ya nne, program ya Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya kusaidia wamama wetu wakienda kujifungua, Riggy G atalegesha. Alafu nitafanya kitu within 100 days. Hii mnyama Ruto ameleta naitwa SHA, nitaiondoa nirudisha NHIF ndio tusaidie watu wetu. Harambee! Ya sita, pombe yote haramu, ile pombe yote sumu nitaipiga marufuku na kuhakikisha hakuna pombe ya kuua watu itafika hapa mashinani, si ndio? Watu wa payslip, wale wafanyikazi wa serikali, wale wa private sector, Kasongo amemaliza payslip yenu, amekata kila kitu, kodi, mumeenda bila chochote nyumbani. Nitarudisha heshima ya payslip kwa kuondoa hizo kodi hazina maana, ndio kila mtu apate mapato sawa sawa. Ndauga DCP, mukauga sikiza ground. DCP, DCP. Wacha sasa tusikize ground. Hapa Kianjege, katika wodi ya Kareti, katika Ndia, munasemaje? Eh? Ate munasemaje? Kareti munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Wacha nione harambee. Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas.
Riggy G wameshikana na wengine na watatoa mgombea rais moja. Kuna kitu moja ningetaka nimuulize, na hapa mnisikize sana kwa makini. Wakija upate pale kwa ballot, upate Riggy G na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Na wakienda wakubaliane na Riggy G akuje huku atuambie sasa ni Kalonzo Musyoka na Kasongo na Kalonzo yeye kwa ballot, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na ikiwa kwamba wameamua ni Matiang'i na upate Kalonzo na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani? Na wakikosa kwa bahati mbaya kukubaliana kabisa kabisa, waseme sasa Murango uende pale, na mimi na mandevu zangu kama Shinaramua tuwe na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kukikosekana kabisa, mupate mbemberu ya mbuzi na ndevu zake ndefu na harufu yake mbaya na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Nione kura ya mbemberu, kura ya mbemberu, kura ya mbemberu.
Sisi tulikupatia kura, Ukatufanyie kazi. Sisi hatukukupatia kura ukafuate mushene. Ati sasa siku hizi wewe umeshusha hadhi ya kiti cha urais, ati wewe ndiye unajua ni nani anyenyamba sana, wewe ndiye unajua nani alikosana na bibi usiku, wewe ndiye unatafuta familia ni gani ambazo zina kesi. We want to tell you, William Ruto, that you are not a judge. You are not a magistrate. You cannot purport to be solving problems that are there with families. Na kama unataka kufanya kazi ya jaji, wachana na urais, uende ukasomee wanasheria, uje uombe kazi ya ujaji.
Watu wa Kianjege wanalipa kodi kama wale wa Kenya wengine. Haki yao wapewe, hizo madeni za kahawa walipiwe, manake hii serikali iliwaahidi. Na niambie Rais William Samoei Ruto, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Lipia hawa wananchi deni ya kahawa. Andũ aitũ, thibitarĩ citũ nĩ njĩkĩre ndawa, barabara nĩ thondeke. Waigũrũ ndũrĩkĩtie wĩra na tũtingĩtĩkĩra wĩinũke na mbeca cia andũ a Kianjege. No nginya ũke gũkũ ũmarehere na ũmarutĩre wĩra kana nĩ.